Anasema mata ya'lamu rajulu annahu min safwati llahi ta'ala, yani min khawasihi alladhina istafahum Allahu ta'ala. Qala yu'rafu dhalika bi arba'ati ashya. Idha khalaa arrahata, yani taraka arraha, wa a'ta min almawjudi, yani yu'ti min alqalili alladhi indahu, wa ahabba suquta almanzila, ay istawat indahu almahmada walmazamma. Sawa? Anasema aliambiwa huyu Dhinnuni Almisri, huyu alikuwa ni mtu zahid, alikuwa mtu mcha Mungu ambaye dunia ameipa nyongo. Unajua kuipa nyongo dunia, yeye dunia haimbabaishi, hana habari na mambo ya dunia. Huyu ndo aliambiwa mata ya'lamu rajulu annahu min safwati llahi ta'ala, vipi atajijua mtu kwamba yeye ni katika watu waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu, yani min khawasihi, ni katika watu maalum wa Allah tabaraka wa taala. Mtu atajijuaje? Alladhina stafahum, katika watu ambao Allah amewachagua kwamba hawa ni watu wangu, na kila mtu anatamani kuwa yeye ni katika watu maalum wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, huyu Dhinnuni akajibu akasema, yaarifu dhalika bi arba'ati ashya, mtu atajijua kwamba yeye ni katika watu maalum wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa na mambo manne. Jambo la kwanza, idha khalaa arraha, yani talaka raha, akiacha kupumzika, akiacha kupumzika, taraka raha. Yeye muda wote anatamani ibada tu. Fa idha faragta fansab, ukimaliza ibada hii anza nyingine. Khalaa raha, raha ya dunia yeye ni tabu kwake, anaivua dunia anaiweka pembeni, yeye anaingia kwenye ibada. Hakuna dakika, hakuna saa inayompita isipokuwa kuna ibada ambayo yeye anaifanya. Anasema huyu sifa ya kwanza atajua kwamba yeye ni katika watu maalum wa Mwenyezi Mungu. Wa ata min almawjudi, na akatoa kuwapa wenye shida alicho nacho, yani yuti min alqalili alladhi indahu, hata kama yeye ana kidogo, hicho hicho kidogo anafanya nini? Yuti min alqalili alladhi indahu, hicho kidogo, madhali amekuja mtu ana shida, anakitoa kidogo alichokuwa nacho, anampa yule mwenye shida yake, kwa sababu anajua wazi mimi hiki nilichotoa ndio nimekikabidhi kwenye mikono ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hiki kilichobaki hakina hesabu, kwa sababu hiki utakitumia we mwenyewe. Kwa hiyo hasubiri kutoa au amelimbikiza mali nyingi au ana pesa nyingi siku hiyo ndio atoe. Yeye ukija anacho kidogo, tafadhali bwana, anakupa. Si amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sabaka dirham 1000 dinar, aliyetoa dirham moja amemshinda aliyotoa dirhamu 1000. Kaja mtu alikuwa na shida, yule bwana hana anachomiliki isipokuwa dirhamu mbili. Dirham mbili tu ndo anamiliki. Aja mtu ana shida, katoa dirham moja, katoa sadaka dirham moja. Pap. Kabaki na dirham moja. Akaja mtu mwingine akatoa dirham 1000. Sadaka akatoa dirham 1000. Sasa kwa mtazamo wa kawaida kwamba huyu aliyetoa dirham 1000 ndio katoa nyingi kuliko aliyetoa dirham moja. Lakini kiuhalisia ni kwamba aliyetoa dirham moja ndio ametoa nyingi. Kwa sababu gani? Huyu aliyetoa dirham 1000 ana dirham 100,000 kule nyumbani kwake. Katoa dirham moja. Katoa dirham 1000, ana dirham 100,000, katoa 1000. Huyu aliyetoa dirham moja anamiliki hizo mbili tu. Yaani huyu mali aliyomiliki kaigawa nusu. Ye akaunti hazina kitu, kila kitu hakina kitu, lakini ana dirham mbili tu. Sawa? Sasa ye huyu katoa nusu ya mali yake. Yule aliyetoa 1000 hata robo ya mali hajatoa. Robo ya mali hajatoa. Sasa wewe kwa kibinadamu sasa huyu jamaa amekuja, mimi mwenyewe nina buku mbili tu hapa. Unasema hii sitoi, niende Mbagala kwa miguu mimi? Sitoi. Anasema ukitaka kujua kama wewe ni min safwatillah, katika watu aliochagua Mwenyezi Mungu, huoni tabu kutoa hata kama ni ulichomiliki ni kidogo. Huoni tabu kukitoa hicho kidogo. Lakini sisi kwa sababu tuna hofu na hii dunia, tuna hofu kwamba tutakufa njaa, itakuwaje kesho, nitashindaje mimi leo kama nimetoa yote. Hii ndio dunia tuliyokuwa nayo. Watu wanaambiwa jamani, kuna vipofu hapo, mtu ana laki, ana 200,000 mfukoni. Unajua anachokifanya? Anatafuta buku tena iliyochakaa. Anahesabia mfukoni huko. Anatafuta buku, yani ile buku ambayo ye hana kazi nayo, ndio anaenda anaweka kwenye nini? Kwenye kisanduku pale. Huyo anaondoka. Hizi ulizobaki nazo baba, unazoenda kununua mchele na vocha sijui na nini, hizi ndio huhesabiki nazo. Lile buku ulioacha pale lile ndio limebaki kwenye mikono salama. Sisi tunaelewana? Sasa wewe umefika pahala pa kutoa, ni pahala sahihi. Umeona ni pahala sahihi kabisa pa kutoa, usifanye ajizi. Hatukwambii uwaue watoto wako njaa kule nyumbani, hapana. Lakini sasa kama unazo na kutoa sasa buku, Mwenyezi Mungu anakuona mpaka mfukoni. Mwenyezi Mungu anakuona mpaka mfukoni. Maswahaba na wema waliotangulia, ilikuwa hata ile dirhamu anaoipeleka kutoa sadaka, dirham alikuwa anaifukiza udi. Si anataka akatoe sadaka, basi ile hela aliyokusudia kwenda kuitoa sadaka ile alikuwa anaitia kwenye chetezo kwanza, ipate udi. Kwa nini? Anasema hii inaenda kwenye mikono ya Allah. Sisi tumeelewana? Anayepokea wewe usione ule mkono wa maskini. Huwa alladhi yakbalu as-sadaqat, yeye ndo anayezipokea zile sadaka, alafu anazitunza, alafu anazikuza zile sadaka. Sisi tumeelewana? Sasa wewe unaenda kutafuta ile imechakaa kabisa, ndio unatoa sadaka, hii haifai. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili. Wa ata min almawjudi, yani yuti min alqalili alladhi indahu, hicho kidogo ambacho yeye anachokimiliki, akija mtu mwenye shida anampa, asubiri apate kingi ndo atoe, kama tunavyofanya mimi na wewe. Haya, jambo la tatu, la pili, la tatu, la tatu. Wa ahabba suquta almanzila. Sawa, anasema anapenda huyu mtu kujishusha. Suqutu almanzila, hapendi kujikweza. Yaani akiwa mbele za watu yeye ni mtu wa chini kabisa. Akiwa mbele za watu yeye ni mtu wa, anapenda kujishusha, hapendi ambiwe wewe ndio fulani bwana. Anapenda kujishusha. Sukutu almanzila, cheo chake anakishusha chini. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, atakayenyenyekea na kujishusha basi Mwenyezi Mungu ndo atakayemnyanyua, na atakayejinyanyua mwenyewe Mwenyezi Mungu atamshusha. Wewe hujasoma lakini viremba wewe, majoho wewe, tasbihi wewe, Watu wakikaa ukionekana hapa una tasbihi kubwa namna hii, Hatukatae usivae viremba usivae nini, lakini watu wakija wakatafuta nani shekhe hapa, namna ulivyokuwa mnyonge ukujikweza, watu wanaweza kujiuliza shekhe ndio nani? Si haya yalikuwa kwa mahalifa wakubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuja wageni katika mji wa Madina wanamtafuta Khalifa Omar. Wamekuja wageni, khalifa ndio rais wa dola, tena sio dola kama Tanzania. Wakati wa Omar dola ilipanuka sana mpaka Palestina, Shamu yote. Lakini walivyokuja wanaambia sisi tunamtaka rais hapa. Mnamtaka rais yeye, tunataka ikulu ya rais, tumuone rais. Anambia rais mnamtaka yeye, twendeni. Wameenda naye, wamemkuta Omar mwenyewe kalala chini ya mti. Sasa mnayemtaka yule pale. Maana wao wametoka huko Roma, sijui wapi, wanajua kuna makasri makubwa, kuna walinzi, kuna hivi, ndio umfikie yule bwana mkubwa pale. Wamemkuta kalala chini ya mti pale. Anambia jamani, mnamtafuta yule pale kalala chini pale. Huyu anambia huyu anambia eh. Akasema kama ni huyu basi atamiliki hii yote kama tabia yake.
Wakatunga shairi pale wakasema, adilta fanimta, umefanya uadilifu kwa raia, sasa unaweza kulala popote. Na hakuna raia anayekutafuta, hakuna raia anayekusema vibaya. Wewe lala popote, raia tu watakuwa walinzi wako tosha. Omar anaenda kuchukua Palestina ile, anaenda kufungua Baitul Muqaddas. Si amekwenda bwana? Kaenda na mnyama mmoja tu, mnyama wenyewe anapanda kwa zamu. Imefika zamu ya kuingia sasa, wanaingia, ndio zamu ya Omar kuteremka, amshike yule mnyama kamba, na yule bwana aliyokuja naye kapanda juu ya nini? Kapanda juu ya mnyama. Ndio anaingia kwa wafalme wale walikuwa wanaidhibiti Baitul Muqaddas. Anaingia, wanauliza Omar ni nani? Wanafikiri Omar huyu aliyepanda nini? Aliyepanda farasi. Wanaambia Omar ni huyu aliyeshika kamba. Akasema huyu wewe, huyu aliyeshika kamba yeye. Akasema na huyu ndio tuliomsoma kwenye vitabu vyake, tutamkabidhi funguo. Yaani maandishi yao yamesema kabisa kwamba atakayekuja mtampa funguo atakuwa ameshika kamba ya mnyama. Sisi tunaelewana? Wayuhibbu suquta almanzila, mtu hapendi kujikweza ikiwa mbele za watu, anataka yeye aonekane mdogo kuliko watu wote, yaani wale watu walioko pale waonekane wakubwa kuliko yeye. Sisi tumeelewana? Na jambo la nne la mwisho anasema wastawat indahu almahmada walmadhamma. Anasema yeye mambo mawili yote yako sawa kwake. Watu wakimsifia huko nje hajikwezi kwa zile sifa, ni sawa tu. Asema hamsikii watu wanavyozungumza. Walmadhamma, na kukosolewa. Sawa, watu wakimsema vizuri na wakimkosoa, hivi vitu vyote ni sawa. Sio ukosolewe wewe ulalamike, kwani wewe si binadamu? Si unaweza kukosea? Kwa hiyo ukikosea usikosolewe. Uje sasa wewe unaweza kunikosoa mimi? Unaweza kukosolewa ndio, kwa nini usikosolewe? Kwa nini? Kwa nini usikosolewe? Wewe ni binadamu, unaweza kukosea. Kwa hiyo huyu mtu kama watu wanavyomsema vizuri akasikia, na akisikia wamemsema vibaya, yeye kwake yote ni sawa. Asemi naona vibaya mimi kukosolewa. Usione vibaya kukosolewa, kwa sababu yule anayekukosoa anataka ubaki kwenye njia nzuri. Kama hakuna anayekukosoa, utajuaje kama unakosea? Huwezi kujua kama unakosea kama hakuna anayekukosoa. Kwa hiyo hizo sifa nne hizo anasema Dhinuni, mtu akiwa nazo zinaweza zikamtambulisha kwamba yeye ni katika watu waliochaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atupambe na hizi sifa. Anasema ruya ana Adi bin Hatim at-Tai, lakini hadithi hii nasema nambari 10 dhaifu jiddan, hadithi dhaifu sana, lakini sisi tunataka tupate ibra tu kwenye hadithi.
An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala yu'maru bi unasi minan nasi yawma al-qiyama ila al-janna hatta idha danau minha wastanshaqu rihataha wa nadharu ila qusuriha wa ila ma a'adda Allahu li ahliha nudu anisrifuhum anha la nasiba lahum fiha farijiuna bihasaratin wa nadamati ma rajaa al-awwaluna wal-akhiruna bimithli fayaquluna ya rabbana adkhaltana an-nara qabla an turina min thawabi ma a'adadtahu li awliyaik. Fayaqulu Allahu ta'ala aradtu bikum dhalika kuntum idha khalawtum baraztumuni bil'adha'i wa idha laqitum an-nasa laqaytumuhum mukhbitin, yani mutawadhi'in, turauna an-nasa bi'amalikum khilafa ma tantawi alayhi qulubukum. Habattum an-nasa wa lam tuhabuni wa ajalaltum an-nasa wa lam tujilluni wa taraktum lin-nas wa lam tatruku li falyawma udhikukum alima iqabi ma haramtukum min jazili thawabi. Sawa. Haya, anasema Adi bin Hatim Tai an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anasema annahu qala, kwamba Mtume anasema yu'maru bi unasi minan nasi yauma alqiyama ila aljanna. Anasema kuna watu wataambiwa, hebu ingieni humo peponi muangalie mambo ya peponi. Hata idha danau minha wastanshaku rihataha, wakisogea karibu na pepo wakanusa wakapata harufu ile ya pepo. Wanadharu ila kusuriha wa ila ma aada Allahu li ahliha, wakatazama majumba ya kifahari yaliyojengwa kwa dhahabu na luulua na fedha, majengo ya kisawasawa. Wa ila ma aada Allahu li ahliha, na mazuri ambayo Allah amewaandalia watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwao. Wakishayaona hayo mambo, nudu anisrifuhu mwana, wataitwa na malaika wataambia, haya, waondoweni humo, tokeni, simeshaona la nasiba lahum fiha, hawana nafasi ya peponi hao. Sawa. Fayarjiuna bihasarati wa nadama, watarudi patupu na wakiwa na majuto. Watarudi patupu, hasarata, hawana kitu, wanadama, na watakuwa wanajuta. Anasema ma raja al-awwaluna wal akhiruna bimithliha, majuto na hasara ambayo watakaokuwa nayo, hakuna mtu aliyekwisha pata majuto na hasara kama watakaopata hawa. Si wa mwanzo wala si watu wa mwisho. Hakuna watu watakaopata majuto na hasara kuliko hawa watu walionyeshwa pepo na vilivyomo, alafu wakaambiwa tokeni. Fayaqulu Allahu ta'ala, fayaquluna, watamwambia ya Rabbana, ewe Mola wetu, adkhaltana nara, ulituingiza motoni kule, kabla anturina min thawabi maadatahu liauliyaika, ulituingiza motoni kabla haujatuonyesha thawabu ulizoziandaa kwa ajili ya watu wako wazuri. Fayaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaambia kuwajibu, aradtum bikum dhalika, nimelifanya hilo kwa kusudi, nimekuingizeni motoni kwa kusudi. Sasa hao wanasema Mwenyezi Mungu kabla ya kutuingiza motoni, kwanza ungeanza kutuonyesha kwanza yale ya peponi, alafu tukaingia motoni. Sasa umetuingiza motoni kwanza, tushaungua, alafu umekuja unatuonyesha raha, alafu unasema zile raha zenyewe si zetu, alafu unaturudisha tena motoni. Ingekuwa nafuu kwamba kwanza ungetuonyesha tu zile raha kabla tujaingia motoni, alafu tuingia kwenye moto usitutoe tena, sisi tukaona zile raha. Mwenyezi Mungu atawaambia mimi nimefanya hivi kusudi. Kwanza muungue, alafu mkaone raha watakazopata wenzenu, alafu mrudi tena motoni tena muungue. Fayaqulu Allahu ta'ala aradtu bikum dhalika, nilitaka hilo kwa makusudi. Akawaambia kuntum idha khalautum baraztumuni bil adhai, mlikuwa nyinyi idha khalautum, mkiwa kwenye maficho maficho hivi, baraztumuni bil adhaim, madhambi makubwa mnayofanya huko hayasimuliki. Mkiachana tu na kina Sheikh Maulidi hapa, ukala chochoro tu, hayo unayoyafanya huko hayo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuntum idha khalautum, mlikuwa mkibaki peke yenu, baraztumuni bil adhaimi, mnanionyesha madhambi makubwa mnayoyafanya. Wewe umejificha na watu, lakini umejificha na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana pazia, yeye anakuona popote. Sasa ukiwa mbele za watu mtu safi, ukitoka unakuwa mtu mwingine. Wa idha lakitumun nasa, anasema lakini mkikutana na watu msikitini, sokoni, si wapi, mukhbitina, mnakuwa watu wanyenyekevu kama nyinyi hakuna, yani mutawadhiina, yani nyinyi assalamu alaykum, vipi hali zenu, Allahu akbar, mtihani huu. Sasa ngoja akupe mgongo, habithi kama yeye hakuna. Haya, turauna nasa biamalikum, matendo yenu mlikuwa mkifanya ni kwa ajili ya kuonyesha watu tu, mnajificha kwenye kuwaonyesha watu. Khilafa ma tantawi alaihi qulubukum, inakuwa ni kinyume na yale yaliyomo kwenye nyoyo zenu. Tantawi, yale yaliyokaa kwenye na kuzunguka mioyo yenu yanakuwa kinyume. Mkiwa mbele za watu mnawaonyesha watu kwamba mna matendo mazuri, mambo yenu mazuri, mnatoa sadaka kama mnazo. Sawa? Anasema hibtumu nasa wala tahabuni, mlikuwa mkiwaogopa watu, hamniogopi mimi. Mbele za watu hamwezi kufanya hayo mambo kwa sababu mnawaogopa watu, watasema vibaya. Lakini mkiwa kando tu, mimi hamniogopi ambaye ninakuoneni, mnanichukulia hizi, yani mnachukua rahisi tu. Mmejificha mbele za watu, lakini mbele za Mwenyezi Mungu hakuna pazia. Sawa? Hibetumu nasa, nyinyi mlikuwa mkiwaogopa watu, wala mtuhabuni, lakini mlikuwa hamniogopi mimi Mola wenu. Wa ajlaltumu nasa wala mtujiluni, na mlikuwa mnawatukuza watu, mimi Mola wenu hamnitukuzi. Wataraktum linnasi wala mtatruku li, mliacha kufanya mambo fulani kwa kuwaogopa watu, Hamkuacha kuyafanya hayo kwa kuniogopa mimi. Anasema falyauma udhiqukum alima iqabi, sasa leo nakupeni adhabu yenye kuumiza. Falyauma udhikukum alima iqabi, leo mtakipata cha moto kwa udanganyifu mliokuwa mnawadanganya watu, lakini mkiwa nje ya watu mambo mnayoyafanya ni makubwa. Sawa. Kwa hiyo mtakula adhabu kali, maa ma haramtukum min jazili thawabi, pamoja na kuwa na adhabu kali na malipo ya matendo yenu yote mliyofanya kwa kuonyesha watu, malipo hayo hakuna kwangu. Si mliswali, mlifunga, mlitoa sadaka, si mnategemea hayo ni matendo mazuri mlipwe? Lakini kwa sababu mliyafanya kwa ajili ya kuonyesha watu, sio kwa ajili yangu mimi, thawabu hizo hakuna, na matokeo yake mtaingia wapi? Motoni. Kwa hiyo pamoja kuwa ni hadithi dhaifu, lakini tunapata mazingatio.